Ni mambo gani huzuia deliverance? One, curse. Curse ziondolewe. Kitu kingine huzuia deliverance ni dhambi ya siri, dhambi ambao people never never speak. Unajua kuna watu wana maisha mbili, watu wengine hizi hawaendi mbinguni, wanajaribu tu kwenda. There are majority of people who are just trying to go to heaven, they are not going there. Ile mbingu ya Mungu, wacha mbingu reality. Kuna watu ni kama akili yao badala ya kupokea neno la Mungu likiwa final, ni kama neno la Mungu ni option. Kuja kanisa ni option, in case kuna uzima nipate, nikikosa nisipate. Hawana uhakika wa Yehova. Lakini the truth is, kaa kwa ukamilifu wa Mungu. That's why Elijah alisema mutasitasita kati ya njia mbili lini? Kama Jehova ndiye Mungu atumikiwe, na kama miungu ya sanamu na tamaa ndio mnataka zitumikiwe. Can you clear the way? Ndio hata mapepo ikuogope. Clear your mind, clear your mouth, clear your feelings, clear, clear. Wapendwa, let it be so clear. Pita mitihani ya tamaa kama Joseph aliambia mke wa Potiphar, I cannot sin, hata kama tuonekani. Amen. Hata kama mke wangu hayuko, hata kama ameniacha miaka 10, nitakaa hivyo. Lazima mwili utii Muumba. I cannot obey my feelings at the expense of the Creator. That is foolishness. Ati nilitii tamaa, nikatii tamaa, nikakosea muumba wa mwili. That is foolishness. Hata tukitumia mahesabu bwana, mahesabu, mahesabu, mahesabu ya kiakili. Kuna haja gani kuharibu sheria ya muumba ndio upendeze viungo? Hata kama mahesabu ya kawaida, logics. Na kitu kingine ambacho pia huzuia deliverance ni pride. Wakati wowote family iko na pride au mtu binafsi atakaa na utumwa, kiburi. Kitu kingine huzuia deliverance is passivity. Passivity ni kutokuwa serious. Huwa wewe ni mwepesi tu, mlegevu, hautokei clearly. Kama hautokei, unaona kuna watu ambao hawamalizi anything. Hata leo akiinuka aseme haleluya haleluya, ataisha tu dakika moja, aseme kuku kuku kuku. Passivity is failure to be active, articulate, sharp, final. Waweza sema ndio. Unajua wale watu ambao ni viongozi hata kwa family na nini, mtu hujulikana kwa njia mbili, matendo na uamuzi. Inajulikana ukisema leo mtakula kuku, isipokuwa kutokee shida fulani, you are a serious man. Ukisema wiki ijayo nataka pale tutengeneze, they know you mean that. You know, passivity ni mtu ambaye hana ulegevu kwa maneno, uamuzi na matendo, na inajulikana na watu na mapepo. If you are not passive, it will really help you in deliverance. Kitu kingine ambao hufanya watu watuzuie wakwame kwa deliverance ni ungodly soul. Mtu kuwa na nafsi ambao haina uungu. Nafsi haina uungu, haina utaua, ile uungu. Umewahi kuona mtu ameokoka lakini hana uungu? Ni mranyita. Umewahi karibia dada, yenyewe ni mzuri hata akiimba, lakini hana katabia ka uungu. Anaweza kasirika ovyo ovyo, anaweza sengenya, anaweza enda hivi uone ameingia sijui wapi, lakini ukimwambia iba ibo, sasa Yesu, sasa sawa. Lakini ukimkaribia au mwende safari na yeye, ni mtu ambaye hana utauwa uungu.
Don't just accept people because they look ministerial. Check godliness. Godliness ni tabia ya uungu. Mwenye aliniokoa amenizaa. Mungu huzaa, anaweka mbegu yake. Nina mbegu ya Mungu. Kuna mambo siwezi fanya. Uzao wa Mungu nakaa ndani yangu. Uliacha pesa yako hapa hii, unajua siwezi chukua. Mbegu ya Mungu inanizuia. God can only produce a seed. Wezi tuambia wewe ulichukua pesa yako, wewe ni mbegu ya Mungu. Hiyo ni it is Bible is so clear. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Simeandikwa hivyo? Kwani au tusome? Si wasome last time. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi huzitenda tangu mwanzo. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. God can only produce a seed. Mungu hazai wakora. Nimeokoka na wewe ni mkora. Ulizaliwa na Mungu gani huo? Ni shetani alikuokoa, si Mungu. Mungu. Yeah. Brother Iguru. Mama wakati fanya harusi, akaenda kuzaa, sijui alizaliwa wapi, Pumwani au St. Mary au Mriraja. Ashiro ka mbere. Yeah? Nazareth. Ukienda Nazareth ukute mama amezaa mzungu na si albino. Tutikaba kuinuka. Ithe woyo woke. Leo kulete basis wa iguru. Unajua mbegu yako wewe ni mtu mweusi. Mwana mundu wa mugoiri, muiru biu, mwega. Marehero muthungu. Sha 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 sha. Sha sha sha. Ukiuga hapana, tufanye hivi. Mzungu akuje achukue mtoto wake, alafu wewe ikiwezekana muda na yeye. Ndiroi tondu I can't, biology and the existing evidence doesn't prove kwamba I naweza beba mbegu ya British. So you see, na hata Mungu, that's how God is denouncing people. Anakuta ai kile kimezaliwa. And yeye tutakumwambia Baba wa mbinguni, lakini Mungu hawezi kuzaa kitu tofauti na yeye. Be godly, friends, and God you be, and demons you fear us. Amen. Bwana asifiwe. Kitu kingine also kinazuia deliverance ni occultism. Occultism ni practice ya maroho machafu, maimani machafu, divination, oragoli, occultism. Kuna families na kuna watu unakuta uliombewa wokovu na mtu ambaye alikuwa diviner. Ehe, wewe ulienda Kawangware ukawekwa kiremba moja ya white ingine yekundu, na nyuma hapa una msalaba mwekundu, una mambo ya maimani ya mapepo mapepo. It has to be destroyed, denounced, ndio kutokea deliverance. Kuna watu tunakuja kumwombea hapa, nakuta ukimwombea ambia ngoja keti hapa. Ahonokeire ko uliombewa wapi? Niliombewa Kawangware, nikaombewa Buruburu, na jana niliombewa pale. Atakasike kwanza, akombolewe kutoka kwa hiyo misingi michafu. Bwana ainuliwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ni lack of desire. Hana, hataki, hataki, hana shughuli. Unaona anaisha, lakini hataki kukombolewa. Unaona kabisa ananyongwa, unaona kabisa nyumba yake inapigwa, lakini hana shughuli na hana imani. Lack of jambo lingine, unbelief. Haamini, haamini. Kutokuamini kutazuia deliverance. Jambo lingine huzuia deliverance is unforgiveness. Una moyo unabeba bitterness, hauko tayari kuachia Yesu akupiganie. Una moyo umebeba bitterness, hauko tayari kuachia Yesu achukue issue zako.
Jambo lingine ni lack of knowledge, kutokujua. Bible says my people perish for the lack of knowledge, lack of knowing. Mtu hata, you see, can I tell you something? It's very important to be ambitious. Kanisani we ambitious. That's why tunaambia watu ikiwezekana go through the Bible once a year. Ninasoma neno nikitaka kujua siri ya ushindi, siri ya kubarikiwa, siri ya unabii. When you are ambitious, utaona kwamba utaelewa. For instance, si Danieli alisema hivi, na mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu vya unabii nikajua hesabu ya miaka ya utumwa, na akajua ilikuwa ifike mwisho baada ya miaka 70. Mtu ambaye ako na bidii ataelewa mipaka, ataelewa haki yake, utaelewa. So there are people hataki knowledge, hataki. Hata kanisani ukiangalia neno likifundishwa hadiki note, hapati ufunuo, hana interest. Have you seen sisters in the church and brothers? The only interest ni wimbo. Wimbo ukifika, kutulia, afundishwe, anaboeka. And those people never prosper. They never change. They never. Na huwa pia hawana msingi, hudanganyika rahisi. Na kanisa ikiharibika sometime, kutokea kaka kitu wanatumika vibaya, kwa maana hawana boundary. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na Mungu atupe ushindi wake, na Bwana atubariki sana sana sana. Kitu kimoja ni kwamba in deliverance lazima umalize haki ya shetani katika mtu. Destroy the legal grounds ambazo shetani angedai katika mtu. Kwa maana shetani anaweza dai kwa sababu ya kukaa, amekaa, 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 amekaa mpaka anasema, unaniambiaje na huku nimekuwa nikitawala. Ile hali ya shetani kusikia amekaa katika mtu na watu na hali mpaka na ni kama amekujua, mpaka hata akiambiwa atoka sema ni sitoki, sio huyu nimekaa naye miaka 40 sitoki. Lazima umalize hiyo madai, na humalizwa na damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Destroy the legal claims of the devil by the blood of Christ. Mng'oe, mwambie toka, toka. Na akidai mwambie ulilipwa. Unadai. Don't be deceived. Tell the devil, tell the devil, tell the devil, mwenye unaharibu ni yule yule Yesu alimalizia kazi yake msalabani. Devil, you must hear this. Uongo wako fike mwisho, nilipwa nikira enania ngoma nduvie. You can't claim anything. Jesus paid it in full. And now I destroy your legal claims by the blood of Jesus and by the truth of his finished work of the cross. Ukifanya hivyo, shetani atajua kumekujwa. Usimalize ukombozi kabla hujaondoa madai na mazoea ya shetani aliyojenga juu ya mtu. Amen. Bwana asifiwe.